Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema uvamizi unaoendelea wa jeshi lake katika eneo la Kursk nchini Urusi sasa umewadhibiti wanajeshi 5,000 wa Urusi. Katika hotuba yake ya kila siku kwa taifa, Zelensky alisema operesheni hiyo inapunguza uwezo wa Moscow kushambulia ndani ya Ukraine yenyewe. Rais kwa muda mrefu ametaja hili kuwa lengo la mashambulio hayo licha ya kutiliwa shaka na baadhi ya washirika wa nchi za Magharibi. Kulingana na taasisi ya utafiti wa vita, shirika lisilo la faida la Marekani, Urusi ilikuwa na wanajeshi 11,000 huko Kursk wakati Ukraine ilipoanza uvamizi wa kushtukiza mapema Agosti. Hata hivyo, ripoti katika gazeti la New York Times inaonyesha kuwa Moscow imefanikiwa kujenga wanajeshi wake huko Kursk bila ya haja ya kuwaondoa wanajeshi wake kutoka Ukraine, huku wanajeshi wa Korea Kaskazini pia wanatumwa Kursk kama sehemu ya mashambulizi yanayokaribia ya Urusi. Katika hotuba yake, Zelensky alisema alikuwa amefahamishwa na kiongozi wa kijeshi huko Jenerali Oleksandr Zelensky ambaye alitangaza mapema Jumatatu kwamba alikuwa amefanya ukaguzi wa vitengo vya kijeshi Kiukraini vilivyowekwa Kursk. Jenerali Zelensky alisema kwamba kama si vikosi vya Ukraini ndani ya Kursk, makumi ya maelfu ya maadui kutoka vitengo bora zaidi vya uvamizi wa Urusi wangekuwa wakivamia maeneo ya Kiukraini katika mkoa wa Donetsk, uwanja muhimu wa vita tangu mzozo huo ulipozuka muongo mmoja uliopita. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.